Dakika moja au mbili, uangalie kamera yako vifresh pale, kamera yako vizuri, washauri watu ambao wakifanya mapenzi, yani wakisex, hawatumii kinga.
Jambo la kwanza mimi cha kuwashauri watu ambao wana sex bila kutumia kinga.
Ndio.
Nitawashauri kwamba tunapofanya sex tuwe tunavaa kinga kwa sababu ni usalama, kwanza inatujia usalama. Sisi saizi hujui kuna magonjwa mengi, tunajua wale wanaojua wanaopenda sana mambo ya sex yale watumie kinga. Kiufupi, saizi kuna magonjwa mengi na tiba zake zinakuwa ngumu kidogo kuzipata. Kwa hiyo unaweza kupata HIV, kuna magonjwa ya kaswende, kisonono, UTI. Haya yote yanatokana na sex. Kwa hiyo unapokutana na mtu bana mtu yanakuletea athari fulani. Kwa hiyo siku hizi sio kuaminiana, hata mpenzi wako unakuwa usimwamini pia kwa sababu hujui anatoka na nani na nani, maana siku hizi dunia imebadilika, unajua hata mwenyewe unajua.
Ndio.
Maana kumwamini mpenzi wako kazani uko peke yako, huo ni uongo.
Sasa dawa ni bure kwa wale ambao wameathirika. Lakini kwa nini unawapa ushauri huo wakati dawa ni bure? Hata wakipata virusi hivyo vya ukimwi, dawa wanapata bure.
Unajua kwenye ukipata virusi hivyo zinakupunguzia wewe ile tunasema ile kuwa nani, kuwa na mwili ule uliokuwa na nguvu kuanzia mwanzo, yani tunasema immunity kwa Kiswahili tunazungumzia kinga, sawa. Kwa hiyo kinga zako zinapungua tofauti na mwanzo, hata hali yako ya utendaji kazi na yenyewe mwilini inapungua. Kwa hiyo unapopata vile virusi, kwanza hata watu wakijua kwamba una virusi, kwa thamani yako inashuka, unaona. Kwa hiyo watu watakuona ni mtu wa aina hiyo.
Sawa. Wewe kwako wewe ikoje? So unawashauri tu watu, unawapa ushauri hapa vizuri, alafu kwako wewe ndo yani ndo ufai utumii kinga.
Mimi niko poa tu.
Unatumia yani uko poa, unatumia kavu kavu, unaenda kavu au unatumia kinga? Lazima uvae socks.
Ni kujali usalama.
Sijakuelewa.
Kujali usalama. Hapo hujanielewa.
Sijakuelewa. Eka wazi.
Kujali usalama, ninapokuambia usalama, si unaujua?
Mimi sijui.
Basi unasema kujali usalama kwa kuvaa socks.
Hapo umetisha.
Poa poa.
Ya mimi ni Jim Safi 01 maji yameloa, na leo hii bana kwenye Love Corner umepewa ushauri wa kutumia kinga. Kuwa unatumia kinga endapo pale unapojua leo na mechi ya Yanga na Simba lazima nitumie kinga baadaye na mpenzi wangu. Usisahau kulike, kushare na kutoa comment yako kama mdau, na kipindi hichi moja kwa moja kinasimamiwa na Njoki Linyo Media TZ. Ya.